Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro pamoja na maafisa wakuu katika idara ya mipango maalum ya masuala ya dharura wamezindua boti mbili za kisasa za uokoaji ambazo zinalenga kukabiliana na usalama wa masuala ya dharura katika fuo za Bahari Hindi pamoja na kuongeza uwezo wa haraka wa kushughulikia majanga baharini. Akiongoza uzinduzi huo katika eneo la Old Ferry, kaunti ya Kilifi, Gavana Mung'aro amesema kuwa tayari wameajiri takriban waokoaji 110 kwa misingi ya kimkataba ambao wamesambazwa katika vitengo vya usimamizi wa fuo za BMUs ili kusaidia katika sekta hiyo.
Mabibi na mabwana, leo tunajumuika pamoja kusherehekea hatua muhimu katika juhudi zetu za kuimarisha usalama wa ufuo zetu hapa bahari hapa Kilifi. Kuzindua kwa boti hizi mbili na za utafutaji wa uokoaji kunaashiria hatua muhimu katika kujitolea kwetu kulinda maisha ya wakazi hata wageni wetu wanaotutembelea. Vile vile nina furaha kutangaza kwamba tumepanua na kuimarisha kikosi chetu cha usalama wa ufukweni kwa kuajiri waokoaji wengine 110 kwa misingi ya kimkataba. Vijana hao nguvu kazi tayari wanatekeleza majukumu yao na wamesambazwa katika fuo za bahari na pia kando ya mito yetu kutoka Mtwapa hadi Malindi.
Vilevile, Gavana Mung'aro kupitia serikali ya kaunti ameahidi kusajili vijana 100 zaidi katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 ambao wataweza kupata mafunzo ya ubaharia ili kuongeza uwezo zaidi katika kitengo cha masuala ya dharura na uokoaji baharini.
Nataka kuambia waziri, wewe na ofisi yako uhusiane na BMU ya Kilifi, muandike majina ya wale watu 100 wa kwanza ambao wataenda kufanyiwa mafunzo yale mmeomba na shida. Na mkiona haisongi mtafutie mwenyewe, unasikia wewe? Ukiona haisongi wewe tafuta Shalom nifuate ofisini.
Kwa upande wake, waziri wa majanga na huduma za jamii Daktari Dama Masha amemtaka Gavana Mung'aro kuwashirikisha wadau mbalimbali waliobobea kwa masuala yaliyofungamana na ubaharia ili kusitisha vifo vinavyotokana na ufamaji baharini. Akaongezea kuwa visa 22 vya watu kufa maji vimeripotiwa kipindi cha mwaka huu pekee, hali inayozua atiati miongoni mwa baharia.
Kwa mstahiki gavana, ningependa tutafute mbinu nyingine kupitia hawa wanajamii na wakamati na wanashikadau, jinsi tunaweza kupunguza visa vya kujitoa uhai ama dying by suicide. Mwaka huu peke yake tumeweza kupata kesi 22 za wavuvi ambao wameweza kuzama hapa, na nashukuru sana kwa sababu sasa tumeweza kuwaleta karibu, tuwaeleze na tuwasikize shida wanazozipitia mbali mbali.
Vilevile, Dama ameeleza kuwa afisi yake imejitolea kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kuwashirikisha na kuwafunza vijana masomo ya ubaharia, hali itakayopunguza visa hivi pamoja na kuwasaidia watu wanaofikwa na majanga haya.
Department hii moja pia tumeweza kutafuta hawa vijana na hawa wafanyikazi ambao tumewaandika kuwafundisha masuala ya basic life support kupitia kushirikiana na Kenya Red Cross. Kwa hivyo tunashukuru pia mkileta mawazo yenu jinsi tunaweza kutumia hapa kwenye bahari na pia kwenye lake ama kwenye mito.
Dama aidha amesema wizara yake imeanzisha kitengo cha kukabiliana na huduma za dharura pindi zinapotokea. Nikiripotia Sauti ya Chenda, jina langu ni Jafet Tsuma Mlanda.